Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mko vyema wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa ambayo imekuwa ikikuletea masomo ya aina mbalimbali katika kugusa jamii, tiba, mazingira na mambo kadhaa yanayotukabili katika maisha yetu ya kila siku. Katika masiku ya hivi karibuni kumekuwa na jopo kubwa sana na ongezeko la watu ambao wanataka kufahamu kuhusu elimu ya namna gani mtu anaweza kumtuma jini. Lakini watu wamekosa namna ya kujifunza. Je, ni sahihi? Na kama ni sahihi, usahihi wake uko wapi na kukosea kuko wapi? Kiuhalisia ni kwamba kila jambo lina kukosea na kupatia. Maisha ya shule yana taratibu zake, kwamba hizi ukizifata umekosea na hizi ukizifata umepatia. Kuendesha gari kuna taratibu zake. Ukiendesha kwa usahihi umepatia, na ukiendesha kinyume na taratibu zilivyowekwa utakuwa uko makosani na utaingia kwenye faini ambazo serikali imeweka katika idara hiyo. Hivyo basi ni vyema kutambua usahihi wa hilo jambo la kutuma majini au namna gani unaweza kuwafanya majini kuwa watumwa wako. Usahihi ni upi na upotofu ni upi? Kama ilivyo ada, tunakukaribisha kwenye hii chaneli yetu, tunakusihi usubscribe, kucomment na kulike pamoja na kushare haya masomo yetu kwenda sehemu nyingine ili watu wajifunze zaidi. Karibu leo tuungane tumsikilize Sheikh Izzuddin kutoka Kenya, ambaye kwenye moja ya darasa zake alipata swali linalohusu je, inafaa kumtumikisha jini ikiwa umesalitishiwa jini huyo? Swali hili aliulizwa na mmoja wa wanafunzi wake waliokuwepo hapo darasani. Basi hebu tuungane naye ili tujifunze kutokana na yale ambaye shekhe huyu kutoka Kenya ametufundisha sisi wanafunzi. Ungana nasi mpaka mwisho wa video hii ili tuweze kupata faida mbalimbali katika yale ambayo yamezungumzwa na Sheikh Izzuddin kutoka Kenya. Karibu sana.
Suala liloulizwa hapa kwamba Nabii Allahi Suleiman Mwenyezi Mungu alimsakhirishia upepo, alimsakhirishia majini, wakawa huwatuma kama wewe kuwatuma wafanyikazi hoteli. Je, sasa Mungu akikusakhirishia wewe, sharti mwanzo tuiwe na wewe umekuwa mtumi. Ule alisakhirishiwa kwa ajili ya utumi. Ala kulli hal, Mungu amekusakhirishia anavyosema yeye. Mimi nakoti suala lake yeye, anaambia kama wewe ustadhi au mimi, mimi sina haja kusakhirishiwa majini, mimi utosha kusakhirishiwa binadamu. Ukasakhirishiwa ule jini ukawa utamtuma, je, ni makosa? Itategemea kosa, itategemea namna ya kuwatumia. Ikiwa nkumtuma kwamba koshe zombo akufulie nguo, sawa, lakini kumtuma enda kakutukulia senti mahala fulani, itofaa. Lakini wataka akutumikie mathalan, wataka zitu Kongowea, ende Kongowea kuetee, hakuna neno. Yani kumtuma jini kama kumtuma mwanadamu, tofauti kwamba jini hana jamu ya matatu wala nini, apija ubawa hoyo Kongowea anunue kule, akifika Kongowea ajifanye wewe anunue kisha akuetee, sawa. Lakini kwamba ende akatunde, haifai, haifai. Lakini ikiwa kuwatuma kwa njia ya sawa uzuri, gari limeharibika aweze kusukuma kwa njia hapa paka mtitu, hakuna. Yani ikiwa nkutuma kwa njia iliyokuwa ya kisawa sawa kisharia, haina makosa. Lakini ikiwa nkumtuma kwa mambo ambayo kwamba nenda, hata kama uambie nenda benki ya Israeli, zile dola dola zote zitukue unietee, haifai, haifai, kwa sababu haifai kutukua mali ya kwa Muislamu bila ya haki. Ima muandikiane ni jizia watoe, au bila sharti hiyo haifai tu kumtukulia. Naam.
Baada ya kulijibu swali la kwanza kwa mwanafunzi huyo aliyeuliza darasani, likaibuka swali la pili kutoka kwa mwanafunzi mwingine akiuliza kwamba je, ikitokea nikamtuma jini aende kuniletea dhahabu zilizoko milimani, akaniletee lulu kutoka baharini na mali zilizojificha mapangoni, je, hili ni sahihi? Tumsikilize shekhe namna alivyomjibu mwanafunzi huyu na tupate faida sote.
Baharini ya kutolee lulu na si za mtu zile, na kwenye milima kutolea dhahabu, sawa sawa. Kama mimi ukinituma mimi kwenda kutolea lulu baharini, yafaa haifai?
Mmekwambia chochote ulikuwa wafaa kumtuma mtu, wafaa kumtuma nani? Jini. Akakutolea kwenye majabali na kuetee dhahabu, akuetee na tena mimi kidogo. Lakini baba yataka moyo, yani wewe usiku atoka za kuswali tahajjud, pambana msalamu alaykum, mimi jini nataka unitume. Waja nakwambia utaipiga Honda Rivers hata kama baba si mchezo. Lakini ukiwa mutamakin hana neno, hawezi, hana neno. Yani wewe ukitoka nyumbani wasoma Ayatul Kursi hawezi kudhuru, lakini ikiwa wewe mwenyewe lazima ubabaike. Mwambie baba ndio hii sipiti tena. Na nini? Ah, jana mmepambana na jini. Sasa ndio zuri. Mkwambia nini? Mnaambia nitume. Basi mtume. Mmepambana na jini wewe umekuogopa, sasa utakufuata utakako. La, usiogope. Ukipambana naye salamu alaykum salam. Mimi jini na mimi binadamu.
Al-Allama Sheikh Izzuddin kutoka Kenya, baada ya kujibu swali la mwanafunzi wa pili, akapokea swali kutoka kwa mwanafunzi wa tatu akiuliza, je, inakuwaje ikitokea jini akahitaji malipo? Maana kiuhalisia mfanyakazi wako au mtu ambaye unamtuma kazi, basi kuna ujira wake lazima umlipe. Kama ni mfanyakazi wa benki, basi mwisho wa mwezi atalipwa ujira wake. Kama ni house girl, mwisho wa mwezi atalipwa ujira wake. Vipi je wewe ambaye unamtuma huyu jini, malipo yake akihitaji unamlipa? Unaweza kumlipa? Sheikh Izzuddin akalijibu tena hili swali. Tuungane mpaka mwisho wa video tuendelee kupata faida mbalimbali. Karibu sana.
Malipo gani?
Sasa si kama vile binadamu unamtuma unampa mshahara, yeye mshahara wake ataka damu.
Basi nenda kitindoni, kitindo okota mtilie kwenye keni mwete. Kama taka damu, au sio? Waambie lenye kutinda watinde yula keni. Weka keni lako mwete tele anwe. Hakuna neno. La, hakuna mshahara damu. Huwezi kumpa mtu mshahara najisi. Siku hiyo atakutaka wewe. Hapo ndipo pabaya sasa. Siku hiyo atakutaka wewe, tataka familia yako, au sio? Ndio utasikia wale kwa kutukua tukua watu, utasikia jini huyo umetaka chake. Mwambie nenda nazo dhahabu zako. Niatia hili hili. Na iko ndia ya kuweza kumtoa. Zisomo, kisomo, hasa kuna uradi waitwa Wirdul Imamu Nawawi. Uradi alo ni dua zote, ni dua, aya na hadithi aliyokusanya Imam Nawawi. Ukiushikilia sana huu, ikiwa wewe una jini au nyumbani kuna mwenye jini, haketi, hawawezi kuketi, hasa akiwa jini mbaya haketi kabisa, utamchomelea mbali.
Naam, baada ya kumsikiliza Sheikh Izzuddin akijibu maswali hayo matatu kwenye darasa lake, kuna fundisho kubwa sana ndani yake ambalo sisi tunapaswa kujifunza. Kwanza alizungumza kuwa ni sahihi kumtuma kwa sababu yeye ni kiumbe kama tulivyo sisi wanadamu. Kama ambavyo mtu anaweza kumfuga mbwa na akampa mafundisho, mafunzo ya kutosha kiasi ambacho akampa barua akaipeleka sehemu, akampa mzigo na akaufikisha sehemu salama, akamtuma binadamu akamfanyia kazi zake, basi kwa kuwa jini ni kiumbe kama tulivyo sisi, na Mwenyezi Mungu akatuumba sisi binadamu kuwa makhalifa kwenye huu ulimwengu, kwa maana ya kwamba kuwa viongozi. Hivyo kama Mwenyezi Mungu anakujalia uwezo akakusalitishia viumbe hao na ukawa na uwezo wa kuwatuma, basi yajuzu kuwatuma katika njia iliyokuwa sahihi. Usiwatume katika udhalimu, hapo utapotea na Mwenyezi Mungu atakuchoma moto siku ya Kiyama. Fanaudhu billahi min dhalika. Lakini vile vile Sheikh Izzuddin akajibu tena swali la pili alipoulizwa kuhusu kwenda kuchuma mali, vipi ni mtume jini akaniletee dhahabu, almasi, lulu, madini, mali zilizojificha na kadhalika. Akasema hili ni sahihi, kwa maana ya kwamba usimtume jini kwenda kudhulumu haki ya mtu, kwenda kuiba mali ya mtu akuletee. Lakini ikiwa ni mali ambayo imefichwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko chini ya miliki yake Mwenyezi Mungu, inafaa kumtuma. Kama ambavyo leo unaamua kufungua kampuni ya uchimbaji madini na ukaleta vifaa maskaveta, ukawatuma watu wa kuchimbie mashimo, mwisho wa siku ukatoa mali ile ya madini, basi inajuzu pia kumtuma jini aende kukuletea mali za aina hiyo. Swali la tatu ambalo hapa ndo kuna somo kubwa zaidi, muulizaji akauliza, je, vipi akataka sadaka? Na akafafanua huyo muulizaji, sadaka ya damu.
Kwa maana katika mafundisho mengi sana majini wamekuwa wakipenda sadaka za damu. Sheikh Izzuddin akarudi na kutoa majibu ya kwamba kama inafaa asinenda machinjioni, peleka jagi lako, peleka jaba, mkingie damu unazotosha, kisha mpelekee anywe. Lakini tena akatoa angalizo, haifai kumpa kiumbe ujira wa damu, sababu damu ni najisi. Hapo kuna somo tunalipata ndani yake. Na mwishoni kabisa akatoa angalizo, leo unampa damu, unampa damu, unampa damu, mwisho wa siku atakuja kukudai damu yako mwenyewe au ya familia yako. Hivyo basi ndugu zangu, wale ambao mmekuwa mkitamani sana kutenga muda wenu na kufanya kazi na viumbe hawa majini, kwa hakika mnapaswa au tunapaswa kutafuta elimu kweli kweli. Tunapaswa kusoma kweli kweli juu ya jambo hilo na namna gani ya kuliendea. Je, inafaa na ni misingi ipi mizuri ya kuitumia katika kazi hiyo? Basi nikusihi uendelee kuwa karibu yetu, kuwa karibu na chaneli yetu, kutupa maoni yako kwenye comment, kulike ili kutupa moyo kuona kwamba kile tunachofanya kinakufikia na kinakusaidia katika kuongeza maarifa kwenye maisha yako. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate notification muda ambao tunaweka somo jipya. Asante, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.